Dakta mtazamaji, bila shaka ni Alhamisi tarehe 14 mwezi Disemba mwaka huu wa 2023. Natumai umeshinda vyema kabisa. Karibu kwenye kipindi chetu Jukwaa la KTN. Jioni ya leo mtazamaji, tutataka kuangazia baadhi ya maswala ambayo yanakuathiri wewe na vile vile mimi humu nchini. Tuko na gharama ya maisha, ukipenda uchumi mtazamaji. Tuko na swala zima la kupotea kwa umeme humu nchini, swala ambalo sasa limekuwa kama desturi. Je, kuna suluhisho ikizingatiwa kwamba jana Rais William Ruto amegusia swala hilo akitaka mwafaka upatikane. Vile vile tuko na swala zima la kubinafsisha baadhi ya yale mashirika ya kiserikali. Upo? Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, siko peke yangu mtazamaji, hapa niko na John Swaka, huyu ni wakili. Karibu sana wakili.
Asante sana. Asante sana Wakesho, ndio.
Naam, bila shaka. Haya John, pale katikati tuko na binti pale Masi Gishengi, huyu ni mshirikishi wa mipango kutoka shirika la Action Aid Kenya. Karibu sana.
Asante sana.
Na mtazamaji, vile vile tuko na John Maina, ni mwakilishi wadi wa eneo la Nkaimurunya, kaunti ya Kajiado.
Yes, asante kabisa.
Nimepata? Karibuni sana.
Asante.
Sitaki tupoteze muda, moja kwa moja tuangazie baadhi ya haya masuala ibuka, na ni vyema pengine tuanze kwa hoja kwamba ni wiki hii ambapo tumeona kwamba tumesherehekea miaka 60 ya uhuru hapa nchini, na Rais Uhuru Kenyatta alipokuwa akizungumza pale swala la gharama ya maisha, swala la uchumi, kunradhi, Rais William Ruto, kunradhi sana, aligusia swala zima la gharama ya maisha, lakini akasema kwamba uchumi kidogo umeonekana kuimarika.
Rais Ruto.
Sijui kama we mwenyewe nini kilijitokeza kuhusiana na uchumi huu wa taifa, hii gharama ya maisha ambayo yapanda kila kuchao, anaposema kwamba uchumi waelekea sawa kabisa, hiyo inaoana na jinsi hali ilivyo pale kwa wananchi.
Asante sana Wakesho. Kwa kweli karibu yawe mazoea kutoka kwa serikali hii kwamba serikali inazungumza maneno ambayo kidogo hayoani na hali ya Wakenya.
Naam. Naam.
Unaposema kwamba uchumi unaimarika, swala ambalo linaibuka ni hili kwamba je, mwananchi wa kawaida anaweza akajimudu kivyo? Je, kule mwananchi wa kawaida ameketi ama anafanya kazi ama anatembea, je, anaweza kusema kwamba hali ya uchumi imekuwa njema zaidi? La, kwa maana ni sharti tufahamu ya kwamba ni Wakenya ambao wanazungumza,
Naam.
kisha baada ya Kenya kuzungumza ama kujiexpress katika lugha ya Kimombo, serikali sasa inaweza chukua hayo maneno na sasa kusema kwamba hali ya Wakenya inazidi labda kuwa sawa ama kunawiri ama mambo kama hayo.
Naam.
Lakini rais anapotamka kwamba hali ya maisha, hali ya uchumi imeimarika, gharama ya maisha kidogo inaenda chini, ni kweli, ya kweli ni kwamba pale kule Mkenya kawaida yupo, mambo haya kweli haya hajimudu, na nishati serikali ifahamu ya kwamba Mkenya kawaida bado ameathirika, bado amefinyika, kila uchao dola inazidi kwenda juu.
Mhm. Mhm. Mm.
Vitu ambavyo hapo awali vilikuwa bei ya chini, gharama imeenda juu, na hata uchumi wenyewe ni ngumu sana ujidadisi usikie kwamba kidogo unajimudu.
Mm.
Kwa hivyo ni mambo ambayo kwa kawaida serikali lazima izungumze maneno labda ya kuwapa Wakenya moyo, lakini japokuwa tunawapa moyo, lazima tuhakikishe kwamba mambo haya yanaibuka kule Wakenya wapo, mioyo yao kidogo inaoana na yale maneno, ili kwamba Mkenya wa kawaida atajihisi kwamba kweli hali uchumi imekuwa sawa ama gharama maisha imerudi chini, lakini hayo maneno hayako na Wakenya.
Mhm. Naam. Mm.
Ndio.
Mhm. Haya kuna Wakenya. Nyinyi mara nyingi pengine kama Action Aid mnatangamana vipi na mwananchi pale? Ni kipi ambacho kinajitokeza ikizingatiwa kwamba tunaposherehekea hii miongo sita ya uhuru wa taifa hili, hali kidogo hapa inaonekana
Si sawa. Asante.
vile kwa mwananchi wa kawaida, japo rais anatuambia tuelekea, tuko kwenye mkondo sawa.
Asante sana Wakesho.
Mhm.
Kwanza nianze leo hii tumekuwa na vikao katika kaunti 11, pande zote za Kenya, magharibi, bonde la Ufa, kaskazini.
Naam. Naam.
Na tukisikiza maoni ya watu, vikao hivi vilikuwa People's Assembly kuangazia mambo ya uchumi na vile maisha, gharama ya maisha inazidi kupanda, na wananchi hasa wale wanatoka kwenye vijiji duni, wale maskini wasiojiweza na wale waliotengwa Wanasema gharama imezidi mno.
Naam. Mm.
Kwa wakati huu hakuna, hawawezi kujikimu, wengi hawakuli hata meal moja, wanakula moja tu sana sana dina, wacha ni nukuu iliyosemekana.
Mm. Mhm.
Kitunguu, bei ya vitu kidogo kama kitunguu na nyanya imekuwa ghali mno, na wakiangazia Kenya imekuwa katika kiangazi na El Nino ikakuja baadaye, ile chakula walipanda kidogo pia imefagiliwa.
Naam. Mm. Mhm.
So wakieneza gharama ya maisha na uchumi inaendelea vizuri, hai translate kwa ile sahani wanaweka kwa meza kila siku.
Mhm. Naam.
So kwa kazi yetu tunafanya hii kazi na ni jukumu la serikali ya county na national government kuensure that hawa watu katika vijiji na hawa watu hapa chini wanaweza kujikimu kimaisha.
Mm-hmm. Mheshimiwa, pengine wanaposema kwa mfano rais anapokuja hapa akasema, na si mara ya kwanza tumekuwa tukiona hata serikali iliyopita ya utawala wake rais mstaafu, mara nyingi wanakuja wanarejelea baadhi ya maswala, alafu wanasema kwamba uchumi tuko sawa, tuelekea vyema kabisa. Lakini ukiangalia kama ni ule mwananchi wa kawaida, mara nyingi unapata kama ni gesi ya kupikia inapanda, utapata vyakula vyashuka. Japo tumeona utawala huu wamekuwa kikariri bei ya unga ambayo imeshuka. Sijui wanaangalia vigezo vipi ndio waseme kwamba uchumi tuelekea vyema.
Unajua, kwa kweli kuna tofauti ya maskini na tajiri.
Mm.
Na ufahamu, mara nyingi uchumi ikipanda juu ama ikiteremka, ule mtu mwenye uwezo huwa afahamu.
Mhm.
Ile kitu ya ulia ni mafuta iteremke. Na hata ikipanda hakatai kuwa na gari.
Mm.
Lakini yule maskini yuko pale chini, huyu mfahamu, ikiwa ni mtu anaenda mijengo ni shilingi 500 600 kwa siku. Huyu mtu analipa nyumba yake ya shilingi kama 5,000 kwa mwezi.
Mm.
Akona watoto watano.
Naam.
Hawa watoto wako primary, wengine wako secondary. Na mshahara ni mia ngapi? 500 600. Lazima tujiulize, ili uchumi yote ipande, watu wote wapande, tutafanyaje? Kutoka hapo, shida kubwa kwa nchi ni chakula.
Mm.
Nakumbuka hapa tulikuwa either mwezi wa 8 wa 9, na tukasema, ukumbuka vizuri nilisema hapa, tulikuwa hapa hapa nikasema ikifika by December chakula toka kwa shamba na unga itateremka.
Mm.
Na ukweli imeteremka.
Mm. Mhm.
Lakini inapoteremka, kuna yule, ukikumbuka miaka ya zamani kuna watu walikuwa wanalima tushamba tudogo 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 hapo nje, siku hizo walimi.
Mm.
Juu ya nini? Ukiangalia mara nyingi wakati kuna shida ya unga ama kuna ukame kidogo, chakula inatoka nje. Lakini mkulima hapewi motisha aweze kurudi mashambani. Kurudi mashambani inamaanishaje? Ikiwa kuna shamba hapo nje, lima hapo nje. Ikiwa umekomboa shamba pahali fulani, hiyo upewe motisha ili chakula itakapokuwa iwe na bei. Ikiwa na bei, ikiwa ulikuwa umelima eka moja, utaongeza hivi eka tatu.
Mhm. Mhm. Naam. Mm.
Inamaanishaje? Ukulima utapanuka. Na ukipanuka, chakula itateremka.
Mhm.
Chakula ikiteremka, watoto watasoma.
Mm.
Lakini kule vijijini watu tegemea kazi ya watchman, ujenzi, kulima, kulimia maybe kazi ya maua ama vitu kama hizo.
Mm. Naam.
Mshahara wao, vibarua, mshahara wao ni pesa 10,000 mpaka 15 ama 20 mpaka 10, wengine mpaka 7.
Vibarua vibarua. Mhm. Mm. Mm.
Ako na watoto na analipa rent, itamtosha kweli? Kwa hivyo hata ukifanya aje, yule ako pale chini, unless tufikirie atainuka aje, na sio tufikirie nchi ifikirie nchi yote ili iwe mbele, na ni kama boma, lazima uwe na maono.
Ngumu. Mhm. Mm. Mhm. Naam. Naam.
Kutoka maono uplan, after plan you implement.
Mm.
Ukitoka hapo utahusisha kila mmoja, na basi uchumi itapanda.
Kila mmoja itapanda kwa kila mmoja, kila mtu atahisi kwamba ni ukweli kuna mabadiliko.
Hiyo tu ndio njia kwa kila mmoja. Yes. Lakini kuna mabadiliko sababu mafuta yameteremka shilingi 5.
Ndio hiyo nataka kuleta hilo pengine kabla tuje kwake. Mafuta yameshuka na shilingi 5, sijui wengine walikuwa nadhani yatashuka na pengine mapeni kama shilingi 10 hivi.
Na shilingi 5 kama 10 hivi.
Mwingine nimeuliza akasema hata shilingi 50.
Lakini jiulize yule mkulima ako Rift Valley anatumia trakta, kusiaga anatumia mashini, mafuta imeteremka sikatai.
Hii inamaanisha nini? Tuelekea vizuri. Naam. Mm. Mm. Mhm.
Ikiwa alikuwa analima eka 10, ile diesel eka 10 ikiteremka na shilingi 5, hata feel any impact.
Mhm.
Hivyo lazima tujiulize, na ili mafuta iteremke lazima dola ipatikane.
Mhm. Mm. Mm.
Itapatikana wapi? Si lazima tujiulize hivyo.
Mhm. Hapo sasa.
Ukikumbuka juzi hivi karibuni Kuna huyu gavana wa Murang'a aliita viongozi wengi wana biashara, akamwambia sasa hii uchumi ya Murang'a ni ye, ndivyo alisema, sio mimi.
Mm. Mm. Mm.
Akamwambia sasa tusahau walikuwa wapate gani wapate gani, tujiulize tutainua area yetu aje.
Eh.
Hata nchi itabidi tuweke mambo ya vyama kando, siasa kando, viongozi wote washikane, waulizane.
Mm.
Ikiwa nyumba itachomeka na wako ndani, wataitikia kuchomekea ndani?
Mm.
Wataitikia nyumba ianguke? Waulizane. Sababu of course, and I believe viongozi wengi wameweka pesa nje, wanabiashara wengi walitoa pesa nje, warudishe nchini, dola ipande, na ikipanda basi uchumi itakuwa stable.
Eh. Mm. Mm. Dola ipande.
That's the best way.
Haya, maono mazuri hayo, maono mazuri. Lakini hapa naona ni petroli ndio imeshuka kwa shilingi 5, mafuta taa shilingi 2, alafu hii ingine ni gani? Dizeli ikashuka kwa shilingi 4. Waonaje? Kuna matumaini pengine kuelekea Januari alivyosema, huenda basi dola ikaimarika kidogo hapa, hali ikawa nafuu. Kuna mwanga wa matumaini, maanake tunajua kwamba mafuta ndio kila kitu.
Asante sana Wakesho.
Mm.
Lazima tujikumbushe kwamba mafuta ndio kila kitu.
Mm. Mm.
What drives the economy ni our oil reserves, ile mafuta ambayo tuko nayo ambayo itasukuma uchumi huu.
Mm.
Na kweli mafuta kupunguka hata kwa shilingi 1 ni shukrani, lakini haitoshi.
Mm.
Shilingi 5, shilingi 4, shilingi 2, bado tuko mbali sana, kwa maana ilipopanda ilipanda kwa kasi kabisa.
Mm.
Ni vyema ikiwa serikali inaweza dhibiti prices za mafuta hivi kwamba zirudi chini kabisa, jambo jinsi mheshimiwa amezungumza hivi kwamba iweze kusaidia Mkenya yule mdogo yule kule chini mashinani, mkulima, na hapo ndio agricultural production inaanzia.
Mm.
Unapoanza kule mashinani, people can afford tractors na mambo yote ambayo yanahitaji mafuta yanaweza wale watu wa chini wakajimudu.
Mm.
As we come up the ladder, utapata kwamba Wakenya wote wataweza kujimudu.
Mm.
Kwa hivyo ndio kushuka imeshuka, lakini haijashuka mahali ambapo tunasema kwamba sasa kweli kuna utofauti kwa uchumi ama kwa gharama ya maisha.
Naam. Mm. Mhm.
Ningependa kuhimiza serikali kwamba izidi kudhibiti prices za oil na izidi kusukuma chini.
Naam. Mm. Mm.
Kumbuka katiba inasema kwamba ni jukumu la serikali kuhakikisha ya kwamba wale wa Kenya ama wale watu inaongoza wanaweza kujimudu kimaisha.
Naam.
Ni kipengele ambacho kiko kwa katiba na serikali usiku mchana nishati ipigane na swala hilo kwamba jinsi mheshimiwa amesema, sisi ni serikali ya Wakenya wote, hivi kwamba sasa isiwe kwamba kuna classes, maskini tajiri ama chama fulani chama fulani.
Mm. Mm. Naam. Ehe. Mm. Mm.
Sisi wote kama Wakenya
Mm.
bila kuzingatia misingi ya upigaji kura ama nini, sisi wote kama Wakenya tunatazamia serikali kurudisha gharama ya mafuta na gharama ya maisha chini, hivi kwamba watu wote wajimudu.
Mm.
Sasa hapo utaweza kusema kwamba gharama ya maisha imerudi chini na hali ya uchumi ni njema zaidi ya hapo awali walipoapishwa pale Kasarani.
Mm. Njema zaidi. Mm. Aha.
Ndio.
Tukimalizia hili swala, tunajua kwamba Rais William Ruto mwenyewe ni kama mwezi hivi alikuwa ameahidi kwamba hata ni majuma mawili matatu alijitokeza akasema mafuta yatashuka bei. Wakenya kweli walikuwa wanasubiri kwa hamu na gamu. Sijui kama kushuka huku kumeafikia yale matumaini ya baadhi ya Wakenya pale. Unaona kama huenda sasa kukawa na pengine na hali nzuri kidogo.
Na nikizingatia ile wenzangu wamesema, wakili hapa na mheshimiwa, na ile maongeo tumeongea leo, wananchi wameongea, hasa kina mama, vijana, kwa mikutano ambayo tumekuwa nayo leo kama Action Aid.
Mm.
Ukipunguza shilingi 2 kwa mafuta taa, na watu wengi sana sana vijana wanatumia mafuta taa kupika, kwa shilingi 2 haitasaidia kwa wao.
Mm. Mm.
Ingekuwa bora zaidi ipunguzwe hata na shilingi 8 ndio iweze kuwasaidia hata kuwekelea chakula mezani.
Mm.
Unajua hawawezi afford kununua chakula na pia kuipika ni kazi.
Mezani. Mm. Mhm. Mhm.
So na pia kama anavyosema diesel ndio Ile watu wale wana magari ndio wanatumia petroli sana.
Wanatumia petroli.
Na hiyo ndio mahali imepunguzwa kwa shilingi 5.
Ni kweli. Imepunguzwa hapo kwa shilingi 5.
But ile mafuta tunatumia ya mitambo ya kutengeneza vitu tofauti, kuzalisha, haijapunguzwa.
Mitambo. Uzalishaji wa vyakula.
Na kwa sauti ya wananchi, hii ndio ambao yes, hiyo ndio iko after mafuta ya taa hiyo, tukiangalia kutoka chini.
Imepungua na shilingi 4. Naam. Naam.
So tukisikiza zile sauti zinatoka kwenye vijiji kwa wananchi, inabidi serikali wasikize kwa makini, especially kwa sababu tulisema ni better economy. Tunaanza huko chini, lakini tukianza kutoza ushuru, kuweka gharama kali, watu wale wako chini sana ndio wanaumia.
Kwa mwananchi.
Wale wako huko juu hawasikii sana, wako na mshahara. Wengine hao watu wanategemea uchumi ndogo, vibanda. Usiku wanauza na taa kama stima ipatikani, na tumekuwa bila stima kwa muda, na wakati mwingine haiko.
Ni kweli.
So tukiangalia hata hawezi lipa bili ya stima consistently. So tunabidi tupunguze ile vitu inafanya wananchi wafanye kazi, waeneze uchumi yao, especially ndio hao mama na vijana na wazee huko vijijini, hata wale wako Nairobi waweze kujikimu na waweze kuendelesha maisha yao.
Naam.
Kwa hivyo tukifikiria na hii maono ya watu, tukisikiza vile watu kwa community wanasema, watu kwa viwanja wanasema, serikali ipunguze zaidi, ndio watu waweze kufanya biashara, waweze ku collect taxes. Lakini una collect hata ile ya kupika pia una collect, hatutajisaidia.
Itakuwa ngumu kidogo. Bila shaka. Na nataka tugeukie hoja ambayo inaoana na hili swala kidogo, na ni swala zima la umeme.
Ndio.
Kupotea potea kwa umeme ni swala ambalo limekuwa vinywani vya wengi.
Ndio.
Na tumemwona jana Rais William Ruto akijitokeza pale alipoita kile kikao cha mawaziri, akamwambia wale wote washikadau ambao mnahusika mkiongozwa na waziri mwenyewe Davis Chirchir, hakikisheni hili swala limeangaziwa. Sijui kwa mtazamo wako unadhani hili swala litapata mwafaka? Baadhi ya hii mikakati wanaweka na vile vile hizi sababu wanazoleta wakisema kwamba inapotea manake pengine kumekuwa na matumizi, watu ni wengi. Wewe kwa mtazamo wako hili swala litapata suluhu?
Mimi vile najua ni eti hata watu wakiwa wengi aje, lazima kuwe na mpango. Mimi husema mara nyingi vision, ukiwa na vision bila kuplan na kuimplement yote haiwezekani. Lazima tujiulize, tuko Kenya 2023 sasa. Tunahitaji Kenya 2037, 2040 itakuwa kuwa na kila kona iko na umeme. Tutafanyaje? Hivi inamaanisha lazima washalishe umeme kwa njia zo kupitia kwa upepo, kwa windmills na zile hata solar. Na ili wafike pale itabidi tax iteremke ya solar. Ikiteremka alafu hakikishe hata walete wa investors kuweza kupatikana umeme unaotegwa through windmill.
Naam.
Hiyo itasaidia. Lakini ufahamu vitu nyingi hutendeka watu wakiwa pamoja. Kenya ni kama boma moja. Hata ukisikia wanasema mara kuna group hii, mara yote viongozi ni boma moja.
Naam.
Ndio hakuna wanaoenda kuongoza Uganda, wakae chini.
Aha.
Ukikumbuka 2003, 2004, Kibaki alipochukua watu walikuwa nchi ilikuwa imeisha.
Naam.
Lakini alipochukua kufika 2007 nchi watu walikuwa wamesema tumefinywa, tumefinywa, sijui nini. Dakika ya mwisho kukawa na mabarabara kila pahali. Alitumia mbinu gani? Kitu ya kwanza alifanya, aliita wale wapinzani wake, marafiki wa biashara, akawaambia sasa kila mtu aliye na kakitu nje ale, hakuna mtu atauli, akawapa that freedom.
Alete huku nchini.
Na all of a sudden by 2010 nchi ilikuwa stable, ilikuwa naenda kila pahali ni biashara na pesa ni nyingi. Mara wakati ndio sako zilijulikana. Jua nini?
Kweli kabisa.
Pesa imerudishwa nchini.
Pesa ilikuwa.
Sasa itabidi viongozi walio juu, that is President Raila, sijui Prime Minister, wote na mawaziri wakae chini.
Naam.
Kila mmoja aseme sasa hii nchi sitaongoza peke yake, tuongoze tukua na maono moja ya kuinua hii. Wewe ulio na kakitu yako nje leta. Hauta na iwe ni ukweli, na iwe ni mtu atafinywa. Unajua, of course I believe Kenya hii ukiambia watu wengine waleta even 5 billion wataleta. Na ikija in dollars si utasahau na mambo ya dola. Lakini kila mmoja akiona ni kama kuna wasiwasi kidogo, anajifanya hata hana kitu. Ni kama uwe ni wewe peke yako tajiri mbele ya katikati ya slum. Hautapeleka Prado, Utapeleka Volkswagen na iwe kisukumu asubuhi ili waone wewe au, lakini utakapotoka pale utapeleka gari kubwa.
Yeah. Kweli. Mm.
Jua nini? Umewacha uoga. Sasa itabidi viongozi wote waweke vyama kando, waweke kila kitu kando, waitane kama bomamo, na iwe ni kusafishana roho, tuseme hii nchi ni yetu, haitaanguka tukio.
Mm. Mm. Mhm.
Juu wasipofanya hivyo, wengine wataka na pesa zao nje tu, nje tu, na Kibaki ile jambo alifanya ilikuwa hatuko naona kama itafanya kazi, lakini ilifanya kazi kutoka pesa ikaja na ikawa sasa kila mtu ameleta yake, hata mtu akona toka kidogo analeta, mwingine akona toka kidogo analeta, nchi kainuka.
Mm. Mm.
Wasipofanya vile, hiyo itakuwa sasa ni kusumbuana. Mimi nitaficha ile niko nayo, huyu mwingine ataficha ile ako nayo, ati watu wanasumbua ili waone ama Ruto ataanguka.
Mm.
Hivyo hilo we better call a spade a spade.
Mhm.
Itabidi sasa hii mambo yote waongeleshane.
Naam.
Wakiongeleshana hii shida hii na ikiisha, utaona uchumi itapanda.
Ishe. Mhm. Ameendelea na swala la uchumi pengine. Tulikuwa tugusia pia swala vile vile la huku kupotea kwa umeme.
Nguvu ya umeme
Ni swala limekuwa sugu kwa sasa, athari zake bila shaka Mkenya wa kawaida pia anazihisi pale nyumbani.
yeah, zinaathiri
Tuko na mashirika hapa, inakuwaje mahospitali?
mahospitali, mashirika, na mashule,
Tungefika hapa pengine.
taasisi mingi sana zinaathirika, na ni jambo la aibu kwamba miaka 60 sasa hivi tuna celebrate the 60th birthday, lakini wakati huo tunasema kwamba kidogo serikali imelemewa
Naam. Mm.
kuhakikisha kwamba umeme unafikia watu wote, mahitaji yamekuwa ni mingi, watu wamekuwa labda ni wengi, na ilhali bado tuna miaka mingi inayokuja, na kila uchao population ya Wakenya inaongezeka.
Mm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo isipodhibitiwa hali hii, inamaanisha kwamba hapo katika hizo siku ambazo tuelekea, inamaanisha kwamba ile mambo ya rationing ama upimaji wa stima utakuwa to the main thing, kama jambo la kawaida, na hapo utakuwa unaelekea to what we call a failed state.
Mm. Mhm. Mm, kama jambo la kawaida. Mm.
Katika zile nchi ambazo serikali zimeshindwa kuimarisha hali ya maisha, unapata kwamba mambo kama hayo yanafanyika, mambo ya slums, mambo ya ukosefu wa umeme, nguvu za umeme, ukosefu wa maji, mabarabara mabaya.
Naam. Mm.
Lakini sifikiri kwamba Kenya imefika hapo.
Mm.
Nafikiri uongozi lazima uwe shupavu, uongozi mwema,
Mm.
kwe wale ambao wanapewa nyadhifa za kuongoza kama ni CS, wale makatibu wa wizara, ishati wakuwe watu competent, watu ambao wanajua jinsi ya kuendesha nchi.
Mm. Mhm.
Maana unapotazama hapo awali tumekuwa na successive governments, iwe ya Rais Moi, iwe ya Kibaki, iwe ya mstaafu Uhuru Kenyatta.
Mm. Mhm.
Mambo kama haya hayakuwa yanaonekana, lakini sasa hivi unapata limekuwa ni jambo la kawaida.
Mm.
JKIA Airport, mambo ambayo tukuyasikia kwa miaka mingi kwamba nguvu ya umeme imepotea kwenye airport, kwamba
Mm. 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 Mabati yanavuja. Paa.
mabati yanavuja maji kisha ndege haziwezi land kwa sababu zile runways are not lit.
Mhm, mhm. Mm. Mm.
Where are we heading? Because yeah, mambo kama hayo hayafai kuwa yanatajwa kwa nchi ya Kenya ambayo ina sifa katika Afrika nzima, maana our economy nafikiri the third or fourth largest katika Afrika pekee.
Mara spare parts hakuna. Naam. Mm, bila shaka. Mhm. Mhm.
Nishati tujiulize, je, hivyo imeanza kutupigia wapi? You have to come back uone kwamba ni what we call leadership, ni uongozi duni, na uongozi duni una madhara yake.
Mm.
Corruption ina madhara yake.
Mm.
Ndio kwa sababu naona kwamba tumetoka mahali ambapo tulikuwa na umeme kila mahali, hatukuwa tunapata hata hiyo shida. Sasa hivi hujui ya kesho.
Mm. Na vile amesema mojawapo wa suluhu ule waziri ni kwamba kutakuwa na kupotea kwa umeme. Sasa sijui kama rais anaposisitiza hapa kwamba suluhu ipatikane, suluhu itapatikana ama hiyo ndio itakuwa suluhu. Mara kuna hii wanasema kwamba watajenga watatumia shilingi bilioni 37.5 kujenga miundo msingi zaidi.
Kama hiyo ndio suluhu, basi wangeweka kwa campaign manifesto, kwa ile manifesto wangesema sisi tukiingia tutakuwa tunafanya rationing, ndio nguvu ya umeme iwe kila mahali.
Mhm. Naam.
Ungepata hamna mwenye angepiga kura. Kwa hivyo tusije tukasema sasa hivi kwamba suluhu ni mambo ya rationing na nini.
Mm. Mm.
Suluhu ni Production of enough electricity tariffs, kwamba nchi mzima iweze kujimudu.
Mhm.
Tutafanya lini rural electrification?
Naam.
Na vitongoji duni ambavyo havina hata mulika mwizi.
Naam.
Ikiwa sasa hivi tutaanza kufanya rationing mapema kama leo, serikali ni mwaka mmoja tu na kitu, sasa miaka 10 itakuwaje?
Mm. Mhm. Ehe.
So nishati tuweke uongozi uadilifu hivi kwamba Kenya ijimudu tena kama nchi ambayo third or fourth economic might in Africa.
Itakuwaje? Mm. Mm. Mhm.
Yeah.
Kabla tuelekee mapumzikoni, malizia hiyo hoja. We mwenyewe umeathirika, wale watu ambao unatangamana na wao pengine wameathirika kwa vyovyote vile, wanasemaje kuhusiana na swala hili?
Wacha nianzie mahali umewachia Wakesho kuhusu mahospitali.
Mhm.
Well, tumeangazia sana kuhusu JKIA, lakini tukiangalia zile hospitali ziko kwenye hii nchi, wakati umeme unapotea ghafla hivyo na kwa muda mrefu, wale watu ambao wanategemea umeme, dawa zao zimewekwa kwa fridge, na watoto ambao wako kwa incubators, ukiongelesha watu wanapoteza maisha.
Mm. Naam. Mm. Mhm. Bila shaka. Mm. Mm. Mm.
Na ukisikiza wale watu tunaofanya kazi nao, akina mama, vijana, umeme inachangia uchumi wa nchi. Kila kitu kidogo inafanyika kila mahali, wanatumia umeme kufanya kazi hata na usiku.
Mm.
Umeme ikipotea siku moja mzima, labda rais, mawaziri, county government wanapaswa wajiite mkutano na waite wananchi waangalie ni gharama gani wanapoteza, ni pesa ngapi ya economy ikishalala hiyo usiku moja, ni pesa ngapi inapotea.
Mm. Mhm. Mm. Bila shaka.
Sawa sawa.
Mhm.
Na hii ndio hata wananchi wanauliza, utasema tunaendelea ilhali zile miundo msingi infrastructure zile zinatusaidia kueneza uchumi zinazidi kudidimia.
Mm. Kudidimia.
Tutaendeza uchumi kama hizo miundo msingi zinalala? So ni muhimu sana aongee na watu tena watengeneze infrastructure, miundo msingi kila mahali, kwa sababu tutataka wanasema wanataka kuproduce electricity mingi, lakini kama mitambo imevunja, kuna mahali kwingine kuna kaa transformer imepotea.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Ukiongea na wanakijiji kama hapa Biafra, kulipotea transformer miezi 6, transformer ambayo inahudumia shule, transformer imechukuliwa, hata kama walirudisha miezi 6, hakuna transformer eneo mzima.
Naam. Mhm. Mpaka leo. Mm. Mm.
Inakuwa aje?
Maswala ibukayo.
Wanakijiji wanakuwa, maswali yanakuwa mengi, wagonjwa, biashara, security.
Mm. Naam. Mhm.
Kama watu wanaishi kwa vijiji mahali wanahitaji kwenda kutumia choo kimoja, for instance, ukienda kama kumepotea stima hapa Nairobi kwa vijiji wanakosa kuenda security, mambo ya kunajisiwa, so mambo ya kuibiwa kwa mabavu, na unaona Nairobi pia mambo ya insecurity imekuwa juu.
Mm. Bila shaka. Mm.
So vitu kama stima ni vitu muhimu sana za kupotea hata zikose kupatikana mahali popote.
Mm. Mhm. Muhimu sana.
Na hiyo ni sauti ya wananchi wakisema hivyo.
Bila shaka sauti ya wananchi hiyo, mtazamaji. Kipindi ni Jukwaa la KTN, tukiangazia baadhi ya yale masuala ambayo yanatuathiri humu nchini, ikizingatiwa kwamba ni wiki hii, mwezi huu ambapo tumeadhimisha miaka 60 ya uhuru wa taifa hili. Tuelekee mapumzikoni, twarejea.
KTN News. Get the whole story.
Kenya, twende mbele. NCBA. Go for it.
Renew your subscription today. Watch the big match, catch up on the news, enjoy our new drama series Pink Ladies, and The latest movies. Sing along to your favorite tunes to keep the good times rolling. See more, be more, do more. Star Times. Enjoy digital life.
Because I started doing jeans, I inspired a lot of people across the country to start making jeans. So right now, if you go to Nairobi, in every marketplace, you'll find people have jeans. Because before it was very hard to find people making jeans, like jeans can be made. You're like, no, these are things that are imported. I think the Kenyan sound now is, we'll just need to go back to Benga. I like the way the Ohangla is now becoming big, because you see, for a sound to be respected, people have to see money being made. The Ohangla artists are now starting to make money.
KTN News. Get the whole story.
Naam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama Jukwaa la KTN, ambapo Alhamisi ya leo tuzungumzia baadhi ya yale masuala ibuka humu nchini. Kuna mambo kadha wa kadha, ikizingatiwa kwamba wiki hii tu tumeadhimisha ile miongo 6 ya uhuru wa taifa hili. Siko peke yangu, niko na wageni wangu. Namna sasa nataka nafikiri tuko pale.
Ndio.
Mheshimiwa, nataka tuangazie swala lingine ambalo limejitokeza kabla na hata baada ya sherehe za Jamhuri, swala zima la ubinafsishaji wa baadhi ya yale mashirika.
Ndio. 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 Ndio.
Tumemwona Rais William Ruto amesisitiza hapo jana kwamba hata kuwe na kesi mahakamani, kuwe na vizingiti vipi, hili ni swala ambalo sharti tulitekeleze. Sijui wewe kwako waona vipi?
Unajua hii privatization saa zingine inaweza kuwa nzuri na inaweza leta shida. Unapata institution zingine zilianza miaka ya zamani, over 50 years ago ama 40 years ago. So itakapotolewa kwa serikali tena iletwe kwa wananchi wanao watega uchumi, kuna shida inaweza tokea. Sababu ya nini? Serikali inapoendesha ile institution ya kipekee yake, kwa mfano tuseme mashule yote iwe ni ya private, hii ndio kwa public size. Unajua kuna watoto wengi watasoma. Hivyo inamaanisha aje? Hata hizi zingine zote itabidi angaliwe na macho mawili. Failure to that, tutapeana kila kitu kwa watu wa nje, tubaki bi. Tukibaki bila itakuwa nchi ya wageni ama nchi ya walio na nguvu. So hata kama watafanya privatization ya vitu zingine, kuna zingine itabidi angaliwe. Kwa mfano kama Jomo Kenyatta, hiyo ukiguza umeguza nchi. Umeguza nchi. Kuna ingine nimesikia KICC ikiongelewa sana. Kitu kama hiyo hiyo ni jicho la nchi. Ni jicho la nchi.
Naam.
Hebu imagine KICC ikisemekana ni ya mzungu kutoka nchi fulani. Si kama nchi tumeuza.
Kama tumeuza.
So vitu zingine ni alama ya nchi. Na ikiwa alama ya nchi itabidi ibaki kuwa ya nchi. Okay. Inaweza piano zingine iliyo na shida sana, lakini kuna zingine mtoto wako hata akiwa kiwete si ni wako, utamtupa ama utamuuza. Ule mtoto wako ewe kwanza akiwa firstborn kama KICC, kama Jomo Kenyatta, zingine hizo Kenya Pipeline, hizo ikiguzwa ni kama nchi itakuwa na jambo wenyewe, sababu watakaokuja kuegeza pale ama watakaochumi watakaokuja watakuja na mambo zao na value zao.
Kenya Pipeline vile vile.
Hivyo inamaanisha aje? Tutakuwa nchi ni yetu, lakini tumeipea.
Nimeipeana.
Itabidi tuangalie vitu zingine za maana kama hizo.
Aha. Ni swala ambalo limeibua mjadala, wakili. Sijui wewe mwenyewe kutoka pale uliko, japo ni swala ambalo liko kotini kama sijakosea, kutoka pale wewe uliko, kuna athari zipi za hatua hii?
Yeah.
Za rais ameitetea mno.
Mambo hayo yako mahakamani na sio vyema sana kueleza zaidi, lakini sharti tufahamu ya kwamba taasisi hizi ni taasisi ambazo zinaipa nchi hii unasema some sort of value na umuhimu fulani, fahari vile vile.
Fahari vile vile.
Kwa hivyo unapata kwamba mali kama hii ama taasisi kama hizi hazipaswi kuwekwa kwenye mkono wa mtu binafsi ama mwekezaji binafsi, kwa maana Jinsi ambavyo hata mheshimiwa amesema,
Mm.
mtu atakuja na ideal zake na kazi na njia yake ya kufanya vitu ama ya ku handle mambo yake.
Mm.
Utapata kwamba itakuwa tofauti sana na jinsi ambavyo serikali ingemnufaisha Mkenya wa kawaida kupitia kwa taasisi hizo.
Mm. Mhm.
Nafikiria sio jambo nzuri na sio jambo ambalo litamsaidia Mkenya wa kawaida, maana Mkenya wa kawaida angepata greater benefits ikiwa serikali itadunisha taasisi hizi na itumia taasisi hizi kumfanyia Mkenya ama wale wa Kenya wa kawaida, wale Mkenya kule chini mashinani kazi kupitia kwa taasisi hizi, then the whole country, nchi mzima ingepata manufaa fulani.
Mm. Mm. Naam. Mhm. Mhm.
Lakini mtu binafsi kutoka nchi nyingine ana maadili tofauti, labda wakati wa kununua atakuwa mtu mzuri, lakini baadaye atakuja na maadili tofauti ambayo huenda yasiambatane na maadili yetu kama jamii ya Wakenya.
Mm. Mm. Mhm. Kuna wale wamehofia sana watapoteza ajira, lakini kwa upande wake rais anasema itakuwaje kwamba kila mwaka twatengea haya mashirika hela, twayatengea, si basi ya binafsisho yawe kwa chini ya watu fulani ambao wataweza kutoa pesa mfukoni mwao ili waweze kuyamudu, akisema kwamba kidogo itaondolea serikali gharama pale. Wewe waonelea vipi?
Nikiangazia na nikisikiza ile tumeongelea wananchi sana, kitu kubwa sana ile inaangamiza mashirika haya ni corruption.
Mm.
Najua lazima tuseme inatengeneza pesa, lakini hiyo pesa inapita kwa mifuko ya watu. Na ukisikiza sauti za kila za wananchi na ile kazi tunafanya miaka ambayo tumekuwa tukifanya kazi hapa nchini ni kwa muda mrefu.
Mhm.
Hata sasa hivi ukienda pale kwa hospitali kwa mfano waifanye ya binafsi, tuko na pale Kenyatta na kando yake kuna Nairobi Hospital.
Mm. Mm.
Hii pande ingine waki run down vizuri, watu wanaenda kwa binafsi. Watu wangapi wana afford? Kwa sababu consultation fee ya Nairobi Hospital versus consultation fee ya Kenyatta Hospital, hii taasisi zikifanywa za binafsi, huyu mwananchi wa kawaida ambaye already analia maisha imekuwa ghali, atawezaje kuaccess masomo?
Mm. Mm.
Kwa sasa hivi ikifanywa private yote Kenya ile, na ni jukumu ya serikali kupatiana hizi ni zile vitu zimeandikwa hata kwa katiba, wapatie kila mtoto nafasi.
Mhm. Mm.
Watoto wangapi hawatasoma kwa sasa hizi?
Mhm.
Hata ukienda kwa vijiji wengi waezi afford vitu za CBC, hawezi afford printing paper na zile vitu wanaitishwa, na ile masaa inakuhitaji wewe kama mzazi ukae na mtoto mfanye kazi, uende ufanye kibarua, ukuje ufanye homework, mtengeneze, na zile vitu unahitaji kufanya.
Mm.
Hata hizi vitu zinahitaji pesa mingi sana.
Mm.
So ukiongeza privatization hii itakuwa aje?
Itakuwaje?
Hii mwananchi wa kawaida, huyu mama mboga, huyu tulisema, huyu mwenye bodaboda tulisema serikali ni ya bottom up, ataweza kukimu?
Mhm.
So ni muhimu sana serikali, na hii mwaka ikianza kulikuwa na public participation ya private partnership bill.
Mm.
Ile tulikusanya maoni ya wananchi, wakaenda kusema hata zile wanapeana, kuna zile zitapata kwa Wakenya, kuna zile hazitapata, na vile mheshimiwa amesema ile gap ya maskini na tajiri inazidi kupanuka, inakuwa nchi ni Kenya ni nchi ya matajiri kidogo na maskini wengi.
Mm. Kuongezeka. Mm. Mhm.
So hii ndio ile tutafanya kama hawajafikiria vizuri vile itapunguza hii gap, then hatutakuwa tunasaidia nchi, itakuwa na maskini wengi, watu wasioweza kuchangia uchumi.
Mm. Itakuwa vyema zaidi.
Watu wakiweza kujiinua Kenya nchi mzima, then uchumi itainuka.
Mm. Mm. Itaimarika miaka nenda miaka rudi.
Yeah.
Tunapomalizia malizia, ni swala lingine ambalo liko hata sasa, swala la mafuriko.
Ndio. Ndio.
Tumezungumzia hapa tukasema kwamba tunakuwa na kiangazi alafu tunakuja tunakuwa na mafuriko.
Ndio. Ndio.
Changamoto ni zile zile.
Ndio.
Tumeadhimisha miaka 60 ya uhuru. Twapaswa kuwa hapa. Tumeona Nairobi kidogo, sijui hali imeimarika ama nitatetea mahali nakaa, sijui wasemaje kuhusiana na swala hili zima, japo kuna watu ambao wamepoteza maisha yao kwenye mafuriko.
Unaona, kumbuka 2015 Nairobi kulinyesha mvua.
Mm.
2015 May hapo katikati, mvua iliyonyesha njia zote ilifunikika na ikawa magari zote zimelala.
Mm.
Wengine walikuwa wanafika saa 9 usiku na walianza safari saa 2, wengine walilala town.
Mm.
Lakini saa hizi hiyo jambo haijatendeka hivyo.
Itabidi viongozi walioko kwa kila kaunti wajiulize, hawa ndio macho ya hizo area.
Mm.
Kama ndio macho ya hiyo area, wajiulize, hii mvua ikinyesha mwaka ujao tutapata shida kama hii tena?
Mm.
Ili shida kama hii isipatikane, ikiwa ni kuna pahali panahitajika mtaro, ichimbwe.
Mhm.
Na si kama mtaro tu kidogo ati grade inapita, mtaro. Kwa mfano kuna barabara moja iko area kwangu. Na hiyo barabara nitaifuata ilimwe 4 feet, na hiyo ndio italimwa 4 feet kwenda chini, upande wa 4 feet, hiyo maji yote hiyo area hiyo ikipita hapo.
Mm. Mm.
Na ikifanyika hivyo, hiyo maji ya flood, hiyo mambo ya flooding itachukua 4x4 na kwenda kama kilomita 1.
Mhm.
Na hiyo mambo ya flooding hapo haitasikika tena. Kutoka hapo tujiulize, tutakaa na hii mambo ya mvua ikinyesha watu wanapata shida, tutakaa nayo mpaka lini?
Mpaka lini?
Tukijiuliza hivyo, ukiwa kiongozi lazima uwe na maono. Ujiulize, hii nitaipea muda fulani, baada hii nikitoka hapa niende kwa barabara fulani.
Naam.
Ikiwa kuna kwa mfano ile niliona Northeastern town mzima imefurika, lazima wajiulize watafanya nini ili hiyo maji iwe na outlet.
Mm. Mhm. Mm.
Iwe ati kule kukinyesha kuna outlet moja mbili, hata afaa anunue mashini za kuchimba, ikage ichimbe mitaro ya kutoa sababu si jambo kubwa, na dakika ya mwisho ukuta hata mvua ikinyesha hawatakumbuka.
Mm. Mhm.
Kuna area moja kwangu ilikuwa inajaa maji sana kule Kajiado.
Mhm. Mm, kule Kajiado. Mhm.
Na tuliposhikana hiyo story ya kujaa maji iliisha.
Mhm.
Tulichimba mtaro na hiyo mambo ikamalizika na ikasahaulika.
Mm.
Hata pale tunapoona pako na shida saa hizi, kwa mfano kuna Kajiado town kuna area moja tajiri alikuwa amefunga barabara na ni barabara ya maji.
Mhm.
Alipoifunga viongozi wakashikana. Ule kiongozi wa hiyo area aliongoza wananchi na serikali na viongozi wengine, kabomolewa ile ukuta. Mvua iliponyesha ile flooding haikuonekana. Walichukua hatua.
Mm. Kwa hivyo saa zingine ni wakazi wenyewe washikane, serikali za pale mitaani.
Wakazi washikane, wakazi waitikie kufanya kuna shida washikane.
Mhm. Naam. Mhm.
Ya pili, wasiitikie area yao iharibiwe. Juu ikiharibiwa, mtaka uchumi aje ama investor akuje afunge njia ya maji.
Mhm.
Akifunga njia ya maji, walio pande ya juu watu watapata shida.
Naam.
Itabidi washikane waseme hapana, hapa tumekataa.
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 Aha.
Ikiwa unajenga, hebu hakikisha umwacha njia ya maji ili usifunge watu wengine wapate shida.
Mm.
Hiyo tu ndio itasaidia.
Mm. Mhm.
Yes.
Naam, na tuliona kwamba kabla ya haya mafuriko hata hizi mvua kulikuwa na onyo kutoka kwa ile shirika ambalo linatabiri hali ya anga, kaunti, serikali za kaunti zikaanza kutenga. Hivi watu wako wamejitayarisha, hatukuchukua tahadhari ifaavyo mpaka tunapoteza maisha, na tunavyozungumza sasa kuna watu ambao athari wanazihisi mpaka saa hizi.
Mambo kadha wa kadha yana affect mambo haya ya mabarabara na mambo ya flooding, haswa ufisadi.
Mm.
Si mara ya kwanza Kenya hii kupata mvua. Tumepata mvua miaka miaka nenda miaka rudi, lakini shida hii ya flooding imekuwa perennial, imekuwa kila wakati.
Naam. Mm.
Je, aliyejenga barabara, aliyepewa kandarasi ya kujenga barabara, hakufahamu kwamba alipaswa kutenga kitengo cha maji? Unapata kwamba mambo haya yanajirudia Kenya mzima, iwe ni county, iwe ni kwa national government, mambo haya yanajirudia. Unapata kwamba kila wakati kunapokuwa na mvua kunakuwa na mafuriko. Hata hapa Kenya, hapa Nairobi tumesema kwamba labda ni jambo la hapo zamani kidogo, lakini unapotazama vizuri utapata kuna mabarabara yalifurika na kulikuwa na onyo, kulikuwa na kitengo cha pesa ambayo ilisemekana ilienda kwenye county kuhakikisha kwamba drainage zimefunguliwa, mashimo yametengenezwa kwamba maji ipite, lakini bado unajiuliza mbona tuna shida kama hapa industrial area.
Mm. Mm.
Unapata kwamba kulikuwa na barabara imefungana kabisa, hivi kwamba unapata kuna tena traffic jam, na hiyo traffic jam tena ina cost economy in a very big way.
Mhm. Naam. Naam.
Garissa si mara ya kwanza kufurika kule Northeastern, Tana River.
Tana River vile vile. Mm.
Ni mambo ambayo yanajirudia, na haswa unapata kwamba shida iko kwenye hali ya corruption, wale ambao inapewa kandarasi, wale ambao inapaswa kusupervise na kuhakikisha kwamba kazi njema imetendeka, hivi kwamba mvua ikija hatui na mafuriko kama hayo na watu kupoteza maisha na watu kukwama.
Mm. Mhm. Mm.
Unapata watu wa upande huu hawawezi wakavuka upande ule mwingine hadi maji hayo yapoe. Kwa hivyo lazima tujirudie kama Wakenya, kama nchi, Viongozi na wananchi wa kawaida tupigane na swala la ufisadi.
Mhm. Haya, tupigane na swala la ufisadi. Waona na hiyo kauli?
Hiyo kauli iko sawa kabisa.
Naam.
Na pia kila mwaka kuna nyesha za mwisho.
Ukimalizia, ukitoa hoja zako za mwisho.
Kwanza ni sisi kama vile tunafanya kazi, tuna work na wananchi na watu wa community ili waweze kushika, kuhold government to account, county government na national government.
Naam. Naam.
Miaka 60 baada ya uhuru hatuwezi kuharvest maji. Watu wanasema hii maji inanyesha ni mingi. Tukimaliza hapa hivi karibuni itakuwa kiangazi na njaa, na hii ni maji ambayo yanaweza tungevuna, ipande chakula, unajua ilishe mifugo, itusaidie katika kazi zetu.
Tungevuna. Naam.
So kwa mwito wetu ni kuwa serikali isikize wananchi, iwasaidie. County government for instance, Garissa, barabara mzima ambayo ni barabara mpya sana ilibomolewa na maji. Tunapaswa tujiambie nini tukisema corruption? Hiyo barabara hata ukiangalia ile length, ile depth inaitwa depth ile ya kuteremka vile imepangwa, ukiangalia kwa upande wali ile imechimbwa kipimo chake kuteremka, unaangalia ni kitu kidogo sana, ni kama lami imekelewa juu. Na ukiangalia ile budget, na ndio tunafanya kazi, ile budget ilitengwa kwa hiyo barabara ni budget inaweza jenga barabara zingine, ijenge shule, ijenge hospitali.
Ufisadi huo.
Ufisadi. Hii hoja ni muhimu na ni jukumu letu. Hata mimi ni mwananchi wa Kenya na wale watu wote tunafanya kazi, ni jukumu letu kuweza kuhold government to account, our duty bearers wa national government, county government, na kila mwananchi akuwe makini zaidi sasa hivi kuliko vile alivyokuwa jana.
Naam. Naam.
Sasa hivi akuwe makini, ila hii mwaka tulitengeneza CIDP3 ile inatupatia taratibu ya zile vitu zitatengenezwa na annual development plans na budget. Wananchi lazima wajue zimetengwa ama zinafanyiwa hiyo kazi.
Haya, mwananchi anasikiza. Malizia.
Ndio. Well, umesikia vile amesema dada kuhusu barabara. Hiyo barabara ukiangalia kwa picha pale pale imekatikia,
Sekunde 30. Naam.
pangekuwa na daraja, lakini haikuwekwa.
Naam.
Mbona haikuwekwa? Inamaanisha aje? Viongozi wote lazima waangalie maendeleo ni ya wananchi na viongozi na nchi. Tusiachilie tu mwanakandarasi awe akifanya kazi bila kuangaliwa. Juu akifanya bila kuangaliwa atafanya vile anataka, na akifanya vile anataka mwisho, kwa mfano iwe hiyo barabara ingekaa kama miaka 50 bila kuharibika, na ni daraja tu peke yake ilikosa. Kwani daraja kama ingekuwa shida yote ingepatikana. Ila daraja hata kama ingecost pesa nyingi, labda milioni 100, lakini iliyoharibika ni almost half a billion.
Haya. Hasara juu ya hasara.
Hasara juu ya hasara.
Haya, bila shaka John Maina ni mwakilishi wadi mtazamaji wa Nkaimurunya, kaunti ya Kajiado.
Yes. Yes. Exactly.
Asante sana kwa muda wako.
Asante. Asante.
Mtazamaji, vile vile tumekuwa na Mercy Gichengi, huyu ni mshirikishi wa mipango kutoka shirika la Action Aid Kenya. Asante sana kwa muda wako.
Asante sana pia.
Mtazamaji, vile vile wakili John Swaka, asante sana.
Asante sana kesho.
Naam, bila shaka mtazamaji, imekuwa fahari yangu vile vile kuwa nawe kwenye jukwaa la KTN. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, nitawapisha wenzangu wa KTN leo. Kwa heri.